Michezo popote pale ulipo, ni kualike ndani ya Sport Vibe kuziangazia habari mbalimbali ambazo zimejiri jioni hii, ikiwa ni Novemba 11 mwaka 2024. Jina langu ni George Shirati na hii ni nPoint Sports ama unaweza ukaita Sport Vibe, matangazo moja kwa moja yanaruka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi tuliokuandalia katika jioni hii ya leo ni pamoja na Ali Shabani Kamwe azuru uwanja wa KMC. Amezuru kwa namna gani? Basi utakuja kuyasikia ndani ya Sport Vibe, lakini pia tutaangazia sakata la msemaji wa zamani wa Simba Sport Club pamoja na Young Africans Haji Sunday Manara amefunguka mazito kuhusiana na masuala ya kisoka. Tutakuja kuangazia taarifa hii kwa undani zaidi, lakini pia utakuja kutazama ama kuangalia taarifa ya mshambuliaji mpya wa Simba raia wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua amefanya nini ndani ya Sport Vibe, utajua haya yote. Mbali na hapo, nitakupeleka mpaka EPL, utaangazia michezo ambayo jana imepigwa, Manchester United akitakatwa kwa bao 3-0 dhidi ya Leicester City. Yote hayo utapata ndani ya Sport Vibe. Unaweza kutembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unapatikana kama nPoint TZ ama tovuti ya www.npoint.co.tz. Jina langu ni George Shirati na karibu tuanze pamoja kuziangazia habari za kimichezo. Tuanze na taarifa ya kwanza ambayo tuko nayo ni pamoja na klabu ya Young Africans mara baada ya sintofahamu kutumia uwanja wa Chamazi, hatimaye wamepata uwanja mwingine wa kutumia kwa michezo yao ya nyumbani. Na huu si uwanja mwingine, ni uwanja wa KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Na huyu hapa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ametembelea uwanja huo na kuweza kuweka baraka zake katika uwanja huo ili kutumika katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa Young Africans. Na huyu hapa Ali Kamwe anazungumza mara baada ya kukagua uwanja huo.
Asubuhi hii kidogo umewastua watu wengi, umekuja kuja kukagua uwanja lakini pia kusafisha. Tumeona mmeshika fagio, vizuri ya takataka. Hii ni ishara kwamba mmekuja kusafisha uwanja.
Tumekimbiza sana paka huu, mbona usemi hiyo? Wewe usemi hujaona au?
Nimeona.
Sasa mbona usemi? Sema tumekuja kusafisha uwanja, tumekimbiza sana mapaka huko. Dadeki. Sasa swali lako nini?
Swali langu ni kwamba sasa mko comfortable kutumia uwanja wa KMC?
Tupo tayari kuja hapa KMC, tupo tayari kuja hapa kuja kupambania championi wetu wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Tuko tayari ima kwa heri ima kwa shari, tuko tayari. Ndio maana tumekuja hapa. Yaani hapa tumekuja, kwa Waislamu wanasema hii ni vita ya jihadi. Vita ya jihadi haina maneno mengi, ni uso kwa macho, pua kwa mdomo, hivi uso kwa uso. Tupambane sasa. Kama wewe ni mwanaume katiza mbele. Hii ndio vita ya jihadi. Vita hii sio vita ya kukaa Kariakoo kutupa maneno. Kwamba hey, hii ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho. Waambieni watu wadogo ambao waitangaza vita. Sasa Young Africans tuko tayari. Na hiyo vita ni vita ya jihadi. Yaani uso kwa macho, akimbiwi mtu. Tukikutana tunamalizana hapa hapa KMC Complex.
Kilichowakimbiza Azam Complex ni nini?
Hatujakimbizwa Azam Complex, yani kukimbizwa.
Yaani mlichokimbia kule?
Hapana. Kilichotuleta hapa sababu ya msingi sana ni upweke tu. Huwezi kukaa mbali na mai wako miezi mitano. Upweke, yani upweke umetusumbua sana upweke. Kila muda tukikaa tukilala nyoo zinauma. Ndugu zangu, hata nyie mpo kwenye familia, unawezaje kukaa mbali na mtu wako miezi mitano? Kilichotuleta hapa ni upweke tu, hamna kingine. Upweke tu.
Mmekimbia kule, mmewafuata geto.
Ndio nasemaje? Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya upweke. Na baada ya muda mfupi mtaona kwa nini sisi tulikuwa wanyonge, kwa sababu yuko mbali mai wetu.
Haya, huyu ni Ali Shabani Kamwe akitia mbwembwe na kukagua uwanja wa KMC ambao ndio utakuwa uwanja wa nyumbani wa klabu ya Young Africans, huku akidai walinyanyaswa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Hiyo ni habari za kimichezo na utani unazidi kuendelea. Msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba na Yanga Haji Manara amesema hana mawasiliano mazuri na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi. Manara amesema hayo katika moja ya mahojiano aliyoyafanya na mwandishi wa habari za michezo Millard Ayo. Huyu hapa Manara anazungumza machache mara baada ya kufanya mahojiano hayo.
Mi siamini sana kwa sababu wamepoteza mechi mbili.
Mfululizo, of course kwa club kama Yanga ambayo naamini ina uwezo wa kucheza ligi, sio tu kumaliza ligi bila kufungwa mechi, kumaliza ligi bila kufungwa goli. Sasa ikiwa ina imani hiyo, maana yake imewa embarrass. Lakini kumuondoa kocha katika kipindi hiki, nikisema yes alafu wasipomuondoa itakuwa sio sawa kwangu. Nikisema wasimuondoe alafu uongozi itakuwa sio sawa. Unajua, alafu mimi sina Gamondi kidogo na challenge fulani za, kwa mfano hata hii sikuwahi kuisema mahali, lakini nimesema niseme, labda nitoe. Tulikuwa tunajiandaa na wiki ya wananchi ya tarehe 4 Agosti. Tarehe 3 nikawaambia wenzangu twendeni nikaongee na wachezaji na makocha niwaeleze ile siku nilichotaka kukifanya, tutafanya hiki, plan zile plan zetu za wiki ya mwananchi. Wakati nilipofika pale nikazungumza na baadhi ya wachezaji, of course wachezaji karibu wote walifurahi kuniona, na staff wa benchi la ufundi, lakini Gamondi hakuwa happy Alafu alishindwa hata kujikaza, akaniambia bwana wewe nasikia uliposti Instagram kwamba unitaki na unataka mimi nifukuzwe.
kukuona.
Was shocked.
Did you post it lakini?
Sijawahi, nafanyaje kwanza? Yaani mimi hadhi yangu nikamposti kocha wa Yanga afukuzwe kwenye public. Nikamwambia nionyeshe, nikafungua wapi hebu nionyeshe alokuambia nani? Ni watu wanapenyeza maneno, kitu ambacho Millard siwezi, yani haiwezekani.
Yeah.
Ilinikera sana kusema kweli. Nikamwambia nawezaje kufanya jambo la ovyo kama hilo? Yaani wewe unaweza ukaamini hata kama ningekuwa sikutaki ndio niende kwenye social media niseme. Mbona hamna mtu aliyewahi kuniambia au kuona? Ni wewe tuna wenzio ambao umedanganyana. Nimwambia hivi hivi. Yaani wewe na wenzio mmekaa mmetengenezea sinema ya ovyo kabisa. Iliniuma pale pale nilipotoka nikampigia hesi. Yaani nilipokuwa naondoka tu hivi nikamwambia uko chenu vipi huyu? Mimi nawezaje kufanya jambo la ovyo kama hilo? Wewe akaniuliza umemwambia kwamba akuonyeshe posta? Hana, nikamwambia ataniambia nini? Yaani sijawahi labda kusema niliwahi kuandika afu nikafuta. Alafu mimi nimemposti positively mara nyingi zaidi kwenye social media, kwenye magrupu ya WhatsApp, hata leo mijadala huko saa zote namtetea, lakini alitengenezewa tu sinema. Basi nikakutana naye siku moja kwenye lifti pale GSM, sikumsalimia. Mimi unajua Millard, kama wewe siwezi kukusalimia. Yaani siwezi, yaani mimi sina maisha kinafiki kwamba unanisema unanituhumu alafu tukikutana asalamu alaykum vipi hali, mimi sitaki. Kama wewe unanipa tuhuma nzito kama hizo, kwa nini tusalimiane? Yaani tunaongea ili tufanyane unafiki yani. Kwa mimi kusema kweli alinikosea, lakini bado kwa sababu ni kocha wa Yanga, Yanga iko mbele kuliko mimi, nitaunga mkono uwepo wake siku zote, kwa sababu bado naamini ni kocha mzuri, ana mbinu nzuri, lakini kwa tabia ile manake ni kocha anayependa penda vineno vineno hivi ambavyo sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Mimi alinikosea. Nimewapa hiyo story kwa sababu wewe Millard rafiki yangu.
Yeah.
Angalau mtaruka nayo. Ingawa pia na wewe una challenge yako. Millard nimemwalika mara nyingi kwenye Manara Hour, hatokei. Sasa na hii mimi hiki cha mwisho kuja kwako. Kwa sababu sisi nipe nikupe, au si shehe?
Bado tu usimsalimie.
Kaka, yani hapo
Huyu hapana hatujafika. Unajua Millard ana tabia, sisemi kwa sababu yupo hapa. Unajua Millard tofauti na sisi. Millard sijui, labda lazima atakuwa naye, kuna mtu tu labda hampendi. Kuna mtu tu labda mafanikio yake na taasisi yake yanamuumiza. Lakini jinsi anavyoishi, kuweza kugombana na Millard ni lazima wewe mwenyewe uwe kichaa. Kwa hiyo mimi na hakika yeye hakutani na hizo changamoto kama zetu. Sisi tuliokaa kwenye mpira, mara utapigwa jungu hili, mara utapigwa jungu hili. Millard anafanya kazi yake very professional.
Huyo ni msemaji wa zamani wa Simba Sport Club pamoja na Young Africans, hivi sasa akisema yeye amebakia kama mwanachama wa kawaida ndani ya kikosi cha Young Africans. Kiungo mshambuliaji wa Simba Jean Charles Ahoua Raia wa Ivory Coast amefikisha mabao 5 katika mechi 9 tangu ajiunge na miamba ya soka ya Tanzania. Jean Charles Ahoua, raia wa Ivory Coast, amejiunga na miamba hiyo ya soka katika msimu wa 2024-2025 huku akipachika mabao takriban 5 katika ligi kuu ya soka ya NBC. Na haya ni baadhi ya mabao ambayo amepachika ndani ya kikosi hiki tangu ajiunge na miamba hii ya soka ya Tanzania.
MVP at his best. Alitafuta njia akaipata njia, wakati ambao ameiona njia, Fikirini Bakari alikuwa katika matatizo makubwa. Jean Charles Ahoua, goli lake la kwanza katika NBC Premier League.
Captain Lucho kamilisha mali ile katika njia, pasi nzuri kabisa, Ahmed Hussein ndani ya box, mwamuzi ameleta kati, ni mkwaju wa penalty wanapata Simba. Kuna pasi sio za kuzingilia ingilia, pasi imewekwa, Mohamed Hussein kapita kwenye nafasi. Wanalalamika Dodoma Jiji, inalalamika miamba hii ya makao makuu. Simba wamepata mkwaju wa penalty kwenye dakika ya 59 ya mchezo huu. Hii ni ligi kuu ya NBC. Ni nafasi kwa mnyama, ni nafasi kwa mnyama kubadilisha matokeo, kubadilisha scoreboard, kuandika kitu tofauti. Pressure anapelekewa Omar Mdoe, lakini bado yuko imara. Tayari imeshaamuliwa. Licha.
Naam, hizo ni habari ambazo zimejiri hapa nyumbani Tanzania. Nikupeleke sasa kule nchini Uingereza kuziangazia habari mbalimbali na michezo ambayo imepigwa katika ligi kuu ya England EPL. Manchester United alimkaribisha Leicester City katika uwanja wa Old Trafford na United kuibuka na goli 3-0. Lakini pia Chelsea wao walikuwa Stamford Bridge pale wakamkaribisha Arsenal na matokeo walikwenda sare shufwa ya goli 1-1. Tottenham Hotspur wao wakafungwa goli 2-1 dhidi ya Ipswich. Lakini pia Nottingham Forest wao wakafungwa na Newcastle United goli 3-1. Ligi kuu ya England pia itaendelea weekend hii, nitakujuza hapo katika michezo hapo kesho. Nitakujuza pia nani amepata nini na nani amemfunga nani. Yote hayo endelea kufuatilia nPoint Sports Vibe, utazidi kukujuza habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia kwa mashabiki wa Manchester United wao furaha inazidi kuwakolea kutokana na matokeo ambayo amewapata tangu kufutwa kazi kwa Erik ten Hag ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Manchester United. Imefika tamati ya Sport Leo, ni kukaribisha tena kesho kuziangazia habari nyingine za kimichezo. Jina langu ni George Shirati. Tufuatilie pia katika kurasa zetu, tunapatikana kama nPoint TZ na nPoint ni zaidi ya habari.